Mama kama huyu ukipeleka remand, serikali itachukua mama kama huyu.
Samia Suluhu.
Mama huyu munapomuona anafunga pampers 19 million
Mimi natoka hapa na bibi yangu na military police itoke Eldoret ikuje ichukue meja mzima.
Enough is enough.
and five when they are only demanding her property.
Wacheni mama aliye na hiyo ni amri.
I, the chairman, Kakamega County Network of Persons with Disabilities, I'm appealing to the nation.
Wacheni mama aliye,
Tunauliza manager atu address kwa niaba ya manager headquarters, tupate haki yetu ya kwamba huyu serve the nation of Kenya, she served under her.
wacheni mama aliye na hiyo ni amri. Pigia Kabola mnaiona ndio hii. Pigeni Eldoret kwa military police wameweke.
Yes. Why is she being denied her right?
Mbona amejificha?
Yes. Why is she being denied her wealth? Yes. And she has children.
Ako na bunduki moja, kuna mtu anasema tuelewe hapa, tunataka manager tu address.
Kwa amani tu
Mwenye kuheshimu anapewa kwa kazi.
tunaomba amani, lakini watulipe.
Tafutie mahali unakunywaga jioni. Shika. Unanigusa mimi? Junior officer unanigusa mimi? Ala!
Time.
Nipatieni mrembo wangu kwa mkono.
Wananchi wa Kakamega, mtu asilete vurugu hapa kwa jina la ulemavu.
Nipatieni mrembo wangu kwa mkono. Nataka bibi yangu kwa mkono. Ndio huyu.
Mlemavu kwa amani, ametoka kwa amani.
Haya, twende. Na ukumbuke mimi nimelala kwa kichaka na nimekaa na nimeserve hii country. Wewe ni mtu mdogo sana.
I'm an ex-staff of Cooperative Bank. I have worked with them for 14 years. Nguvu yangu yote imeishia hapo. And come 2016, I fell sick. And the best thing they would have done is to just watch me nikikuwa debe, nikikuwa shell of myself. I was depressed by the end of 2016. I walked to the director HR nikamwambia niko na shida, which they acknowledge I have the problem.
Great.
I walked to a lady called Munyoki. All they did is to pray and cry with me. From there wakaniambia niende counseling. After years, even after 1 month up, after 2 months wakaniuliza loan yao nitalipa lini. Nikawaambia nimetoka nikivaa Pampers, nimetoka nikiona counselors, niko under antidepressants. And the best thing they would have told me, they told me wakaanza kunipatia demand letters. As we speak right now, wanauza nyumba yangu on Wednesday, this coming Wednesday, just because I'm a disabled person, which they contributed. You watched me suffer.
Na umedemonstrate kweli tuko tayari kulipa.
You watched me suffer. You saw my emails, you ignored. Kenya, is this how people are supposed to be treated when they work for these financial institutions where your energy is drained day to day?
Tutasimama na huyu mama, tutamtetea kwa njia yoyote. Kama Mwaura aliwekwa pale kutetea wazungu, kwa sababu yeye siwezi muita ni mlemavu, yeye abaki akitetea, lakini sisi tutasimama na walemavu wenzetu, tutawatetea. Mheshimiwa Oparanya, na kuomba tutetee, kwa sababu unasimamia na Cooperative Bank na Kenya mzima. Saidia huyu Mwende, ako kwa kikundi cha disabled group in Kakamega na amekuwa registered. Kindly Wakenya, simameni na sisi, huyu mama asinyang'anywe nyumba yake. Atabaki wapi? Ataenda wapi akinyang'anywa nyumba? Before agonjeka alichukua loan. Before agonjeka alichukua loan ambayo ifaa alipe polepole akiwa ameajiriwa. Kwa bahati mbaya akaanza kugonjeka, na alipoanza kugonjeka bank haikumueleza cha kufanya, ikamfuta mara moja kwa sababu ya ugonjwa wake.
Walimdanganya, walimwambia ati ho resign, na wanamresignisha na amelala kwa kitanda, kichwa ifanyi, ako na daktari anamwangalia kichwa.
So atalipaje hiyo loan na already amefutwa kazi?
Managing Director, Headquarters, Nairobi, to come out and address us and tell us why she was denied opportunity to get her payment while on medication, which was to be full salary pay of 6 months, a half salary of 3 months, and even after they had released her from duty at their wish, she was not given opportunity to be compensated.
To claim for WIBA.
She is only here because she was misused and her sickness and disability was taken as advantage, for she was incapacitated minds that she could not understand each and everything. They forced her or made her to sign documents that she was not aware of what she was signing. She is demanding for her insurance waiver, Instead of being given opportunity, she is now suffering the threat from the same employer who wants to sell her property in Nairobi for their benefit. My question to the public is, is it that way that when one comes sick, fell sick, and you release the person with only pension and you follow up to her property you want to sell?
I'm an ex-staff of Cooperative Bank. I have worked with them for 14 years. Nguvu yangu yote imeishia hapo. And come 2016, I fell sick. And the best thing they would have done is to just watch me nikikuwa debe, nikikuwa shell of myself. I was depressed by the end of 2016. I walked to the director HR, nikamwambia niko na shida, which they acknowledge I have the problem.
Great.
I walked to a lady called Munyoki. All they did is to pray and cry with me. From there wakaniambia niende counseling. After years, even after 1 month up, after 2 months wakaniuliza loan yao nitalipa lini. Nikawaambia nimetoka nikivaa Pampers, nimetoka nikiona counselors, niko under antidepressants. And the best thing they would have told, they told me, wakaanza kunipatia demand letters. As we speak right now, wanauza nyumba yangu on Wednesday, this coming Wednesday, just because I'm a disabled person, which they contributed. You watched me suffer.
Na umedemonstrate kweli tuko tayari kulipa.
You watched me suffer. You saw my emails, you ignored. Kenya, is this how people are supposed to be treated when they work for these financial institutions where your energy is drained day to day?
Tutasimama na huyu mama, tutamtetea kwa njia yoyote. Kama Mwaura aliwekwa pale kutetea wazungu, kwa sababu yeye siwezi muita ni mlemavu, yeye abaki akitetea, lakini sisi tutasimama na walemavu wenzetu, tutawatetea. Mheshimiwa Oparanya, na kuomba tutetee, kwa sababu unasimamia na Cooperative Bank na Kenya mzima. Saidia huyu Mwende, ako kwa kikundi cha disabled group in Kakamega na amekuwa registered. Kindly Wakenya, simameni na sisi, huyu mama asinyang'anywe nyumba yake. Atabaki wapi? Ataenda wapi akinyang'anywa nyumba? Agonjeka alichukua loan. Before agonjeka alichukua loan ambayo ifaa alipe polepole akiwa ameajiriwa. Kwa bahati mbaya akaanza kugonjeka, na alipoanza kugonjeka bank haikumueleza cha kufanya, ikamfuta mara moja kwa sababu ya ugonjwa wake.
Walimdanganya, walimwambia ati oh, resign, na wanamresignisha na amelala kwa kitanda, kichwa ifanyi, ako na daktari anamwangalia kichwa.
So atalipaje hiyo loan na already amefutwa kazi?
Managing Director, Headquarters, Nairobi, to come out and address us and tell us why she was denied opportunity to get her payment while on medication, which was to be full salary pay of 6 months, a half salary of 3 months, and even after they had released her from duty at their wish, she was not given opportunity to be compensated.
To claim for WIBA.
She is only here because she was misused and her sickness and disability was taken as advantage, for she was incapacitated minds that she could not understand each and everything. They forced her or made her to sign documents that she was not aware of what she was signing. She is demanding for her insurance waiver. Instead of being given opportunity, she is now suffering the threat from the same employer who wants to sell her property in Nairobi for their benefit. My question to the public is, is it that way that when one comes sick, fell sick, and you release the person with only pension and you follow up to her property you want to sell?